Haya, kwa majina naitwa Willis Kimtai Chepkonga kutoka Eldama Ravine. Mimi ni director wa Chamber of Commerce na tuko na malalamishi haswa kulingana na revenue, kulingana na mambo ya license ya Eldama Ravine Town. Tangu corona ilipoingia humu, biashara zimeathirika kabisa, na kama kawaida wafanyabiashara tumejaribu kadri tuwezavyo ili ku make sure ya kwamba bado tuko katika biashara. Changamoto ile tumepata ni mambo ya licenses. Licenses imeongezwa maradufu. Ile license tulikuwa tunalipa mwaka jana si ile tunalipa saizi. Namba 2, pia kwa sababu ya hii changamoto ya corona, ilikuwa tuketi chini na county government tuongee vile tutakuwa tukilipa hizo licenses, lakini wao wamekataa kabisa, wamekataa kukaa chini na sisi. Sasa wameenda to the next extent ya kufunga mabiashara ya members wale bado hatujaweza kulipa. Hiyo ni kitu ambalo kama wanabiashara tumeona ni mbaya sana, na tunaikemea with the strongest word possible, kwa manake hakuna vile utafungia mtu duka yake kwa sababu ati hajalipa license bila hujamkuja kumwambia nataka kufunga hapa kwa sababu hujalipa, na kama unaweza kulipa utalipa kiasi fulani kwa muda fulani, na plan ya vile wewe utalipa itakuwa namna gani. So tunaona kama impunity imekuwa mingi sana haswa katika our officers wa Baringo County Government, kwa sababu wana treat sisi kama we are second class citizens. Kwa sababu ukienda kwa matauni zingine waliketi chini, watu wamekuwa licenses zao zimekuwa reviewed, wamepewa time frame ya kulipa, wamepewa plan rahisi ya kulipa, lakini hapa Baringo hakuna mtu anataka kutusikiza. Sasa tunashindwa kama tutaendelea kuishi hivi hadi lini. So tunaomba gavana wetu Stanley Kiptis kama anaweza keti chini na revenue officers wake, awaongeleshe, awaambie wakuwe na utu, awaambie warudi chini, wakuje waketi chini na wanabiashara, kwa sababu bila sisi hawa hawatakuwa hapo. Sasa tuna ile kitu tunaomba kabisa ni a make sure ametuma hawa watu wakuje wa haraka iwezekanavyo, na tunapeana notice kwa hawa watu. Hiyo maduka wamefunga, tunawapea wana wa kuanzia sasa. Kama hawatakuwa wamezifungua, vifuli zao tutazikata, kwa sababu kama kuna mwingine hata watchman ako ndani amefungiwa, ako ndani mpaka saa hii. That is very inhuman. Na hakuna sheria inasema mtu asipolipa license ati duka yake inafungwa. Ako suppose asaviwe na notice, ako suppose asaviwe na court papers, lakini si kufunga biashara yake. Hiyo mambo ni kitu ya kutamanisha kabisa na ni mambo iliyopitwa na wakati.
Hivi jana utapata maofisa wa revenue walizunguka maduka, tunapata kwamba asilimia kubwa hawajalipa the license rates kwa sababu changamoto ya biashara. Lakini kuna wengine, ni mmoja wetu ambaye duka yake ilifungwa usiku saa 5, na tujue alikuwa na nia gani kufunga hiyo duka saa 5, maana yeye ni mwanadada, yeye ni kabila ambalo ni ndogo katika hii kaunti yetu, sub county yetu ya Eldama Ravine. Na ni malilio yetu ya kwamba because tumesikia kwamba katika hiyo duka iko dawa ambayo ni ya mama mzazi ambaye ni mgonjwa, sijui hata hiyo mama yuko namna gani, na ni kilio yetu ya kwamba pia wao wawe na utu ili wanapohudumia wakazi wa hapa Eldama Ravine. Tunasema kwamba wanapofunga mabiashara, because bila biashara hata hawatapata pesa, na tukiamua wote tufunge watapata wapi pesa? Ndivyo tunataka pia wawe na ile utu, waache kututreat kimilitary, wajue kwamba sisi ni wanadamu ambao tunahitaji kuhudumiwa vema ili hizo pesa kama wanahitaji waweze kuzipata. La sivyo sisi kuanzia leo kama watasikia malilio yetu, tunaomba kama wanabiashara hatutalipa those license.
Sawa, kwa majina naitwa Kare, mimi ni mkaaji wa Eldama Ravine na mimi ni mwanabiashara. Nikisimama hapa ninasimamia kama CBD Eldama Ravine Town wanabiashara. Mimi nikiwa hapa niko na changamoto kubwa sana Kwa vile mumesikia kwa mtandao duka imefungwa, yangu ikiwa moja na kuna wenzangu wako hapa hivi. Walinifanyia kiunyama, especially mimi nikiwa myang hivi kwa biashara yangu. For all people kuanzia Koilogen mpaka wapi wajalipa license. Why me walinifungia? Ukiangalia tu David ametoka kuongea hapa, hajalipa. Willis ametoka kuongea hapa, hajalipa. Why me? Na walipatana na David, David akawaambia saa hii hakuna do na wakufunga. Wakapatana na Willis, Willis akamwambia hakuna do saa hizi na wakufunga. Mbona mimi wamenichukua namna gani? Sijafurahia. Kwa Baringo County nimekaa hizo miaka zote sijaiona hiyo uongozi mbaya hivyo. Kwa nini ofisa wa Baringo County sijafurahia. Na pia tulikuwa tumeagree tukiwa na biashara wote tuletewe stage vile David ametoka kuongea hapa na Willis. And then tukishaletewa stage kama mbili tatu hapa, biashara itainuka upande, kwa sababu biashara imezama kule chini, huku chini, huku juu si tunaumia. Hatuna mlilizi wetu, mlilizi wetu ni Mwenyezi Mungu na sisi kujipea tu nguvu. Hata ikifika kwa unye hata wewe tusikie bwana, tumeumia ni kwa muda na tunafungiwa saa 4. How comes? Si wakuja asubuhi tu wanifungie na tusikizane na hawa saa 4 kama waizi jamani. Hata soja aliniambia alishindwa ni nini wanafanya fanya hivi kwa padlock.
Kwa majina naitwa Vincent Kiprono. Mimi ni mmoja wa wafanyabiashara hapa Eldama Ravine. Leo nimekuja hapa town asubuhi, nasikitika ya kwamba mmoja ya wafanyabiashara ama mmoja wetu alifungiwa biashara. Ni hali ambayo inahuzunisha na ni kazi ambaye si mzuri. Hata kama kaunti wanaotaka kufunga biashara, ni mzuri wakuje waongee na wanabiashara na waelewane. Hii maneno ya kufungiana biashara usiku sio mzuri. Hapa Eldama Ravine for sure barabara ni mbaya. Barabara ni mbaya ukweli. So tungependa kuomba county government wafanye ima, wafanye jambo, especially through Governor Kiptis aje afanye ile ambaye juhudi ambayo inawezekana arekebishe maneno ya barabara kabisa. We are all equal. Let's make the business iko mzuri kwa kila mtu na kila mtu atafurahi kwa Baringo County. Aje kila mtu ajihisi kwamba yuko nyumbani, si kwamba watu wengine wanajihisi kwamba wako nje ya watu wengine. We want to make business equal to everyone.